Niwashukuru askofu, mchungaji pamoja na nabii wa matamko praise team wote na kanisa lote kwa ujumla, wachungaji, mwenyekiti wa CPCT ambao mmenikubali nisimame jioni ya leo, siku ya kwanza ya semina. Na mimi ningetamani, najisikia nifundishe. Kuna wakati nalazimika kuhubiri, lakini leo najisikia kufundisha. Na ninapofundisha huwa napenda kuona kama watu wanaandika, inapendeza kwa sababu najua kujifunza, tunakwenda tunasoma maandiko mengi na kuna mahali tunaulizana maswali. Nilipewa somo kuhusu imani kuu. Liko kwenye ratiba, kwenye tangazo na kwenye ratiba jana nikarushiwa, mimi nitachukua imani kuu. Basi imenihangaisha kidogo, lakini nikamwachia Roho Mtakatifu, nikamwambia Bwana niongoze, kwa sababu imani kuu kwa sisi wanatheolojia vinakuja vitu vingi, unashindwa uchukue kipi, kwa sababu masomo ya imani katika theology ni 11: elimu kuhusu Mungu, elimu kuhusu Yesu Kristo, elimu kuhusu Roho Mtakatifu, elimu kuhusu mwanadamu, kuhusu dhambi, kuhusu wokovu, kuhusu malipizi, kuhusu, kwa hiyo ni vingi mno. Lakini nikapata ufunuo wa kusema hiki ambacho natakiwa ukisema. Jina la Bwana libarikiwe. Somo hili la imani kuu, najisikia leo nifundishe msingi wa imani kuu. Msingi wa imani kuu ni kipengele. Kama ingekuwa kwamba naendelea na imani kuu wiki nzima, maana yake ningetiririka. Leo nafundisha tu msingi wa imani kuu. Na katika somo langu hili la leo natamani nizungumzie vipengele sita. Vipengele sita. Kama utaviandika hivyo vipengele itapendeza, lakini ukipenda kuviandika wakati tunaeleza itakuwa bado ni vema sana. Mimi sasa jinsi nilivyo huwa napenda nikisema Bwana asifiwe. Maadam sijasema ni Fredrick asifiwe, ukisikia ni Bwana asifiwe, ukiitikia amen inabariki sana. Si ni sawa? Jambo la kwanza nitazungumzia msingi uliowaliza wazee. Msingi uliowaliza wazee. Si mnakumbuka nazungumza kuhusu msingi wa imani kuu, lakini kuna msingi uliowaliza mzee, uliowaliza wazee. Namba mbili, tazungumzia msingi wa Agano Jipya. Msingi wa Agano Jipya. Hilo litakuwa jambo la pili. Na jambo la tatu, nitafundisha maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Jambo la nne, nitafundisha jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara. Jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara. Jambo la tano, najua ni mambo mengi, sasa nisipoyamaliza msilaumu, lakini ndivyo nilivyokuwa nimejipanga. Jambo la tano, nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo, na kama kuna watu wanaoweza kunisaidia kusoma kwa haraka watanisaidia angalau nipitie vitu vingi. Faida za kujijenga katika imani kuu. Faida za kujijenga katika imani kuu. Na kipengele changu cha sita ni hitimisho. Hapo sasa takuwa na hitimisho. Maana yake hapa kwenye hitimisho naweka mkazo sasa wa somo langu lote, nalijumuisha pamoja, alafu nakuambia ni nini kitendeke. Haleluya. Sasa twende pole pole. Tunaanza na kipengele chetu cha kwanza. Lakini naomba mnisomee vile vipengele sita, isiwe wengine tumewacha. Najua kuna wengine tunapishana kidogo ile spidi ya kuandika, si ni sawa? Sichukulie vijana Gen Z waliomaliza sekondari juzi na hao waliopitia kwenye uchawi walikuwa mainjinia wa injini zingine. Sifikiri wanaenda sambamba. Hao wameshakuwa wazee hao. Nikumbusheni, namba moja tumesema tunajifunza kuhusu nini? Asante. Namba mbili,
Msingi wa Agano Jipya.
asante. Kipengele cha tatu,
Maana ya imani kuu katika Agano Jipya.
asante. Namba nne,
Jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara.
asante. Namba tano,
Faida za kujenga katika imani kuu.
faida za
Yeah.
kujijenga katika imani kuu. Na mwisho hitimisho.
Hitimisho.
Asante. Naona nina darasa zuri sana. Darasa langu limekaa vizuri sana. Sasa tuanze moja kwa moja na msingi uliowaliza wazee. Msingi uliowaliza wazee. Twende kitabu cha Ezra sura ya 3. Kitabu cha Ezra sura ya 3. Kama kuna watu ambao mnaweza mkanisaidia kusoma kwa uzuri, mkichelewa mimi nasoma.
Ezra 3 ngapi?
Kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 13 ambayo ni mwisho kabisa wa sura hiyo. Tuanzie mstari wa 8.
Biblia inasema hata mwaka wa pili wa kufa, hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana.
Ndio.
Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake, Kadmieli na wanawe wana wa Hodavia pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi.
Ndio.
Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli.
Ndio.
Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana
Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana. Ni mstari wa 11 hapo.
na ndiyo, wakaimbiana wakimuhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele.
Ndio.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Ndio. Msingi wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Twende, endelea mstari wa 12.
Mstari wa 12, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbali za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu,
Ndio. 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 Walilia kwa sauti kuu.
na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Amen.
Amen. Kila mmoja sema amen. Tunaweza tukaelewa historia kidogo kwamba Waisraeli walipelekwa Babeli. Tunaelewa namna hiyo.
Ilikuwa kama mwaka wa 606 hivi kabla ya Kristo. Kama mwaka wa 606, na wakaenda huko Babeli wakamtumikia mfalme wa Babeli, na Biblia inasema walitakiwa wakae kule Babeli kwa miaka 70. Na wasomi wa theolojia wanasema ilipokuwa mwaka wa 538 waliruhusiwa kuondoka kurudi kwao. Mwaka wa 538. Sasa wanatangaziwa na huyu mtu anaitwa Koreshi. Anatangaza, anasema Waisraeli wote ondokeni, nendeni kwenu. Watu kiasi cha 50,000 waliondoka. Na hili kundi lililoanza kuondoka liliongozwa na mtu aliyeitwa Zerubabeli. Zerubabeli akawa na msaidizi ambaye kama katibu wake anaitwa Ezra. Naambiwa Ezra alikuwa ni mtu mzuri sana katika kuandika. Kama vile ilivyokuwa kwenye timu ya kina Daniel, Abednego alikuwa ndiye mwandishi wao. Alikuwa ni mtu mwenye hati nzuri katika kuandika. Wakarudi. Ile safari ilichukua miezi 4 tu, sababu katika Ezra sura ya 7 mstari wa 9 inasema safari ilichukua miezi 4 kutoka walivyotoka Babeli mpaka walivyoingia pale Yerusalemu. Maana yake walitoka tarehe 1 mwezi wa kwanza wakaingia tarehe 1 mwezi wa 5. Maana yake ni miezi 4 imeenea. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo walivyofika pale, mkakati wa kwanza waliokuwa nao ni kwamba lazima tumjengee Bwana hekalu. Wakati huo miaka 70 walipokuwa Babeli hawakuwa na mahekalu. Kule Babeli ndio mwanzo wa kitu kinachoitwa sinagogi. Mlishawahi kusoma kitu kinaitwa sinagogi katika Biblia? Hii ilianzia huko Babeli. Yaani ni makusanyiko madogo madogo. Lakini Yerusalemu kabla hawajachukuliwa walikuwa na hekalu lao zuri sana ambalo lilikuwa limejengwa na Mfalme Sulemani. Naeleweka vizuri? Nebukadreza alikuja akalibomoa. Akalibomoa mwaka wa 588 kabla ya Kristo, miaka 8 baada ya mateka ya kwanza. Kwa hiyo wakaishi hawana hekalu. Na mzee Yeremia ambaye ni baba wa kiroho wa Daniel, baba wa kiroho wa Ezekiel, yeye hakupelekwa Babeli kwa sababu alikuwa ameshakuwa mzee, angefia jangwani. Ndio maana aliandika kitabu cha Yeremia ili kuwatia moyo waliokuwa Babeli utumwani. Alikuwa anawatia moyo. Kitabu cha Yeremia ni kitabu cha kutia moyo kwamba ninyi msizimike, Bwana atawarudisha. Kwa hiyo wamekaa Babeli, hawana hekalu. Yerusalemu huku hamna hekalu miaka 70. Sasa Zerubabeli anarudi wakiongozana na Ezra na watu 50,000. Hatua ya kwanza, tumjengee Bwana hekalu. Bwana sifiwe. Kwa nini tujenge hekalu? Misingi ya imani yetu irudi kusimama. Lazima tusimamishe tena imani yetu. Kumbuka somo langu ni msingi wa imani kuu. Wakaanza kutengeneza mazingira. Na pale nikiingia kwenye historia sana naogopa wengine, si ajabu hamjapita shuleni sana, naweza nikawachanganya. Lakini mliwahi kusikia watu wanaitwa Wasamaria? Hata mama Msamaria, si mliwahi kumsikia? Wasamaria ni Waisraeli. Waisraeli kabisa, ni yale makabila 10. Wakati wanakuja ili wasaidiane na hawa Wayahudi waliotoka Babeli, Wayahudi wakakataa, akasema hapana, ninyi mmetoka Ashuru, mmeshakuwa mbegu mchanganyiko, hatutaki. Kukawa na chokochoko tayari. Tangu kule kwa Rehoboamu na Yeroboamu walipotengana, Wasamaria na Wayahudi wakawa hawachangamani. Aliyekuja kuwaunganisha ni Yesu tena kwa yule mwanamke Msamaria. Sasa twende polepole. Zerubabeli akaleta vipimo vyake, na ili hekalu lilijengwa pale pale lilipokuwa limejengwa hekalu la Sulemani, juu ya mlima wa Moria, kwenye mlima ule ambao Ibrahim alikuwa anatakiwa kumtolea Isaka, mlima huo huo. Zerubabeli alipochimba Msingi ukajengwa, msingi ukakamilika. Kumbe kuna vijana wengi waliozaliwa wapi? Babeli. Si mnanielewa? Maana miaka 70 ujue mtoto aliyefika anazaliwa kule si ni mzee? Tayari ameshakuwa mzee miaka 70. Kwa hiyo vijana wengi waliozaliwa huko hawapajui Yerusalemu. Hawajawahi kuona msingi wa hekalu la Sulemani. Hawakuliona hekalu kabisa. Hawajui ibada kwa Mungu wa kweli. Hawajui ile imani waliokuwa nayo baba zao, hawajui. Kwa hiyo hapo ndipo wanaanza kuliona hekalu kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya kwanza. Wao walipoona msingi umekamilika, Biblia inatuambia ule mstari wa 12 ya kwamba vijana walianza kushangilia, wanafurahi, wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Mungu. Lakini wazee waliimba. Wasomaji wa Biblia, wazee waliimba, wazee walilia. Wazee waliokuwa wameona hekalu la kwanza la Sulemani, wao hawakuimba, wao hawakucheza, wao hawakushangilia. Huku vijana wanaruka wanaimba, wazee nao wanapiga kelele wanalia. Ule mstari wa 13 unasema hata zile sauti zikachangamana za watu kulia na wengine kuimba, hata ikawachanganya watu wakashindwa kuelewa. Hao watu wanaimba wanalia, vijana wanalia, vijana wanaimba, wazee wanafanya nini? Nipe sauti yako kidogo. Vijana wanaimba, wanashangilia, wazee wanafanya nini?
Wanalia.
Kwa nini wazee wanalia? Walilia kwa sababu waliuona msingi wa lini? Wa kwanza. Wakiangalia msingi wa pili wanasema huu msingi wa pili feki, sio ule. Msingi wa kwanza ulikuwa ni msingi imara. Msingi wa kwanza ulikuwa ni msingi ambao hata Mungu mwenyewe aliukubali, msingi ambao Sulemani alijenga kwa maelekezo ya kimungu. Huu msingi wa Zerubabeli, Wazee wakasema msingi wa Zerubabeli hapana, tunaokubali ni msingi wa Sulemani, msingi aliyoweka kwenye Sulemani kwenye hekalu la kwanza. Huo ndio msingi ambao tunautambua. Lakini msingi wa pili huu ni msingi bandia, hatukubaliani nao, hauko kwenye viwango. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Nataka niseme nini hapa? Mnaona hawa wazee waliokaa hapa, jinsi wanavyoliona kanisa hawa, sivyo jinsi ambavyo vijana wanavyoliona kanisa. Mnanielewa? Jinsi ambavyo mimi ninavyoliona kanisa ni tofauti na wewe uliyezaliwa mwaka 2000 unavyoliona kanisa. Kwa nini? Mimi ninalifahamu kanisa miaka hiyo. Tangu nilivyoanza kusimama kumtumikia Mungu, kuhubiri mwaka 75, nalielewa kanisa, hofu ya Mungu iliyokuwepo kanisani, watu walivyokuwa wanamuogopa Mungu. Ukilinganisha na leo, tunasema kanisa linakwenda wapi? Tutafika wapi kwa mwendo huu? Maana yake mpaka leo hivi, niwaambie kweli, vijana wakati wanashangilia ruka kwa Yesu, wanakata viuno, wazee wanasema Mungu wangu, ili kanisa hili Unasikia shuka shuka shuka, na mwingine kijana kabisa unakuta amepinda ana hivi hivi hivi. Wazee zilikuwepo hizo, haya mambo yalikuwepo kwenu. Ni mambo ya msingi wa ngapi? Msingi wa pili. Mambo ya msingi wa pili ni mambo ambayo wazee walio wengi yanawaliza, lakini kwa vijana majenzi hawa walio makanisani wanasema I'm sure kapiga gombo, praise wameimba ile kwaya ya kishua, lakini wazee wanasema vituko vitupu. Mungu alisaidie kanisa la Tanzania. Nasema Mungu alisaidie kanisa la Tanzania. Niulizie uliyekaa naye, wewe unafahamu msingi wa kwanza au umeanza kuuona msingi wa pili tu? Msingi wa hekalu la Zerubabeli haukuwa msingi bora kama msingi wa hekalu la nani? Kama msingi wa nani? Suleiman.
Msingi wa Sulemani ulikuwa ni msingi imara, msingi mzuri, msingi bora. Na ndio maana hata katika Zaburi ya 11:3 anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo hii injili imechakachuliwa, vituko vingi makanisani. Na nisomee Yeremia, sijajiandaa maandiko mengine mimi huwa yanakuja. Yeremia 5 mstari wa 30. Anasema jambo jipya limetokea katika nchi hii. Mtu aitafuta haraka haraka. Yeremia 5:30.
Yeremia 5:30.
Mstari wa 30. Unaweza kuenda mpaka 31 kama ipo.
Biblia inasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Jambo jipya la ajabu limetokea katika nchi hii.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao,
Ndiyo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Wanapenda mambo yawe hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nini? Manabii wanatabiri uongo na makuhani si ndio wahudumu wa madhabahu jamani? Wanatawala kwa msaada wa hao manabii. Alafu Biblia inasema na watu wangu wanapenda mambo yawe namna gani? Yawe hivyo. Yaani mambo yawe hivyo. Hivyo ndio watu wa Mungu leo wanavyopenda. Ni unabii uliotolewa miaka mingi sana, lakini leo yanatimia. Leo watu wanaojua msingi wa kwanza, Biblia inasema mtafanya nini mwisho wake? Yeremia hiyo 6 mstari wa 13 na 14. Mstari wa 13 na 14. Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 na 14.
Biblia inasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Inasemaje? Ndiyo. Tangu nabii hata nani? Kuhani. Maana yake hawa ni watumishi wa madhabahuni, wanatenda mambo ya udanganyifu.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu,
Wanaponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu.
wakisema amani, amani, wala hapana
Wanasema amani amani, wala hamna. Si ndio injili za leo?
amani.
Pokea gari, pokea kwenda Ulaya, pokea mke. Unakuta kabisa mijitu na ndevu zao, I receive, I receive. Pokea dola, I receive. Hiyo dola yenyewe utaikuta njiani, utairuka, huijui. I receive. Na watu wa Mungu wanapenda mambo yawe hivyo. Watu wa Mungu ambao wanautambua msingi wa kwanza, lazima wakiyaona haya wasikie uchungu moyoni kwamba mahali tunakoelekea sio. Haleluya. Isaya sura ya 30. Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Ngoja na mimi niangalie. Twende haraka haraka, ukipapata wewe soma tu. Isaya sura ya 30.
Biblia inasema kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Ndiyo. Watu hawa ni watu waasi.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ndiyo. Hawataki kabisa habari za neno. Hivi leo ukitaka kufundisha neno wanakuona umepoa. Wanakuambia kwa nini hatabiri huyu? Tabiri. Yaani hapa ningekuja ni mtume na kuambia ninaona kwenu kuna geti la rangi ya blue. Alafu nasikia yes papa, kuna kufuli la Solex pale, liko mkono wa kushoto hapa. Alafu juu kuna mti fulani wa embe. Ndivyo ilivyo. Alafu ninaona chumba cha kushoto kuna mgonjwa pale. Nani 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 huyo? Unajikoki baba. Huyo huyo. Unaingia mkenge mkenge. Watu wa Mungu ndio wanadumbukia hapo. Neno la Mungu ukianza kufundisha neno kama hili la imani kuu, unaanza kuonekana huna chochote tena. Yani wewe hufai tena katika kipindi hiki. Lakini kumbe tungetakiwa tusimame kwenye imani kuu. Endelea kusoma tusikie.
Wawaambiao waonaji,
Wanawaambia wanaona,
msione, Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Hebu tuambieni maneno laini. Unakwenda Ulaya, unapata mke, unakwenda kuolewa, mwaka huu ni mwaka wako, umejipanga vizuri na Mungu mpaka utabiriwe hayo. Sikiliza, kuna mambo mengine tunapigwa tu bumbuwazi la kijinga, lakini ukikaa na Mungu kila kitu huna haja kutabiriwa.
Amen.
Mungu ni yote katika yote.
Amen.
Anaweza kusawazisha kila jambo lako hata bila huyu nabii wa uongo. Sasa watu wa leo wanawaambia manabii msione mambo ya, rudia tena pale.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini,
Msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno ya namna gani? Laini laini.
hubirini maneno yadanganyayo.
Maneno hata kama mnadanganywa sawa tu, watoto wa mjini wanasema poa tu, alimradi unadanganywa. Naona unashika milioni 20. Naona we 100,000 tu yenyewe shughuli, milioni 20 nani kakupa? Maneno ya danganyayo. Hebu nimesimama hapa Mapinga, kanisa la Grace of God, jioni ya leo kukuambia kwamba lazima turudi kwenye imani kuu.
Amen.
Lazima turudi kwenye msingi. Tutoke kwenye msingi wanaofurahia vijana, turudi kwenye msingi ambao hata kama wazee walilia, huo ndio msingi wa kweli.
Amen.
Maana wana ujuzi, waliona yaliyopita, wanajua na yaliyopo. Tuangalie wazee wanapenda nini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya wateule. Ningependa niishie hapo kipengele chetu cha kwanza, kwamba kulikuwa na msingi uliowaliza wanani? Wazee. Sasa msingi ule unaotajwa katika Agano la Kale. Tunakuja kipengele cha pili, msingi wa Agano Jipya. Ni nani ambaye ni msingi wa Agano Jipya? Msingi wa Agano Jipya katika Biblia tunampata katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 na mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 11. Umepaona usome?
Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu turudie tuseme wote, maana msingi mwingine. Ongeza tena, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
isipokuwa ni ule
isipokuwa ni ule
uliokwisha kuwekwa.
uliokwisha kuwekwa, Yesu Kristo.
Yaani nani? Nani?
Yesu Kristo.
Hebu panua mapafu yako kidogo useme ni nani?
Yesu Kristo.
Hakuna wakina Zerubabeli kuwakubali tena watuwekee msingi. Tunarudi kwenye msingi ule ule wa kwanza.
Yes.
Hatukubali misingi ya kina Zerubabeli.
Yes.
Msingi huu umekwisha kuwekwa, hatukubaliani na misingi mingine. Ndio maana kina Frederick Simon, tunyime sadaka yako, tutakwambia kweli.
Yes. Yes.
Kataa kuwa washirika wetu, tutakwambia kweli.
Yes.
Utudharau kwamba tujui, tutasema kweli, maana tunaujua msingi ambao tunatamani kujenga kwao.
Yes. Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Msingi mwingine hakuna unaotakiwa kuwekwa, ni ule ambao tayari umekwisha kuwekwa, ambao ni nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mithali 10 mstari wa 25 inamtabiri Yesu kama msingi ambao ni imara. Msingi huu ambao tunauzungumzia katika Wakorinto, Mithali ile sura ya 10 mstari wa 25 inatutajia vizuri. Samson, kuwa mapema sasa, uwe sharp kama nataka niende kwa speed ya SGR.
Mithali 10:25 Biblia inasema, kisulisuli ikikisha pita asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Ni mwenye, hebu tuseme wote, mwenye haki ni msingi wa milele.
Mwenye haki
Sasa unaweza kufikiri ni wewe mwenye haki, mwenye haki wetu ni Yesu.
Amen.
Yesu kama mwenye haki, yeye ndiye msingi wa muda gani?
Wa milele.
Maana yake wakija kina Zerubabeli, msingi wetu unasimama. Wakija kina nani, msingi wetu unasimama.
Amen.
Leta tabia za Kibabeli usirudishe pale Yerusalemu. Sisi tunasema no, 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 no. Msingi ni ule ule. Kama mmetoka Babeli, mmekuja na tabia za Kibabeli, mnazirudisha Yerusalemu, sisi hatukubali.
Yes.
Tunautambua msingi wa kwanza.
Yes. Hallelujah.
Mwenye haki ni msingi wa milele. Huyu mwenye haki, msingi wa milele ni nani jamani?
Amen. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwake, mpe sifa na shangwe.
Amen.
Haleluya. Katika waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, nakupa maandiko mengi ili utosheke. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 19a. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, wengine wanaita ni Timotheo wa kwanza. Hapana, ni waraka wa pili kwa Timotheo.
Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Ndiyo. Amen. Asante sana. Msingi wa Mungu ulio imara umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama. Na msingi unasema Bwana anawajua walio wake. Hebu jijenge kwenye msingi jioni ya leo ili na wewe ujulikane na Bwana.
Amen. Amen.
Jijenge kwenye msingi. Msingi wa Zerubabeli tunauweka kando. Msingi wa Zerubabeli hatuhitaji tena, maana una michanganyo ya Wayahudi na michanganyo ya Kibabeli. Sisi tunataka msingi wa kwanza wa Suleiman kabla hawajaenda utumwani, ili msingi wa kwanza ambao ni Yesu Kristo katika Agano Jipya, huo ndio tuusimamishe.
Yes. Yes. Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amen. Amen.
Isaya 28:16, alafu nihame kipengele. Isaya sura ya 28 na mstari ule wa 16. Isaya 28 na mstari wa 16.
Biblia inasema kwa ajili ya hayo
Umefika pale? Ndiyo. Asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Ndiyo. Naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa. Ndiyo. Piga kelele, sema msingi ulio imara.
Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yeye anayeliamini hili jiwe hatafanya haraka.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Tunamuona msingi wetu wa Agano Jipya alitabiriwa tangu Agano la Kale ya kwamba Yesu Kristo anakuja kuwa msingi. Yeye Yesu ana majina mengi. Ukimtaja msingi ni sawa, ukisema ni mwamba sawa, ukimuita Bwana sawa, ukisema malaika wa Bwana sawa. Yote ni majina yake aliyoyatumia kwa nyakati mbalimbali. Kama unanielewa vizuri useme amina. Kwa hiyo msingi wa Agano Jipya sio ule wa Zerubabeli tena. Msingi wa Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye msingi wa Agano Jipya. Na kama Yesu ni msingi, sisi sasa tunajenga juu yake. Ukijenga juu yake umepata ufanisi ulio mkubwa sana. Sasa twende kipengele chetu cha tatu. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Imani kuu katika Agano Jipya. Kama unaandika, andika hivi: kujenga juu ya msingi huo ulio imara ni kujenga juu ya mwamba. Kujenga juu ya msingi huo ulio imara ni kujenga juu ya mwamba. Takupa maandiko baadaye. Ni kujenga juu ya mwamba. Ukijenga juu ya mwamba, Yesu mwenyewe anaitwa pia ni mwamba. Si mnanielewa vizuri? Ukimtaja Yesu kama mwamba, unampata pale katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 4. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 4, ya kwamba waliunywea mwamba wa roho, na mwamba ule uliowafuata ulikuwa ni nani? Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri.
Tamani uandike alafu uinue kichwa chako nikueleze. Unajua kwa nini Musa hakuruhusiwa kuingia Kanaani? Ni kwa sababu sehemu mbili Mungu aliwatokezea maji kwenye mwamba. Sehemu ya kwanza wakiwa jangwani katika Agano la Kale. Mimi nikwambie Yesu ni wa milele Bwana. Katika Agano la Kale wamefika sehemu inaitwa Refidim. Refidim pale wanasema tuna kiu ya maji. Musa anakwenda kumlilia Mungu, Mungu anamwambia nenda kapige mwamba na utatoa nini? Maji. Akaupiga ule mwamba ukatoa maji. Watu wakanywa, wakanywesha farasi, ngamia zao, wakaoga, wakafua, wakateka maji mengi tu wakaondoka nayo. Wakaendelea na safari. Wamefika sehemu inaitwa Kadesh, maji yamewaishia. Wanahitaji tena maji. Pale Kadesh Musa akamlilia tena Bwana, Mungu, maji yameisha. Akasema sasa kafanye nini? Kadesh Mungu alimwambia Musa kafanye nini? Kauambie mwamba. Kauambie, sio kuupiga, kauambie mwamba. Ule mwamba utatoa maji na watu watakunywa. Sasa Musa alivyoshuka kutoka kwa Bwana, anakuta Waisraeli wanapiga kelele, Musa unatusumbua, umetuleta jangwani, uliona Misri hakuna makaburi, mbona tutokezee? Akawaita, nyewe waasi, njoni niwatokezee maji. Musa naye alikuwa na hasira. Sasa akasahau, badala ya kuambia mwamba, yeye akafanya nini? Tandika. Mara ya kwanza akashangaa, mbona maji hayatoki? Akafanya tena, tandika. Mara ya pili Mungu akamheshimu Musa, akayatoa maji, watu wakanywa wakafurahi. Lakini Mungu akamchukua Musa akampeleka kwenye kilima, namwambia unaiona Kanaani ile pale, wewe huingii. Kwa sababu somo hili la imani kuu, najisikia leo nifundishe msingi wa imani kuu. Msingi wa imani kuu ni kipengele. Kama ingekuwa kwamba naendelea na imani kuu wiki nzima, maana yake ningetiririka. Leo nafundisha tu msingi wa imani kuu. Na katika somo langu hili la leo, natamani nizungumzie vipengele sita. Vipengele sita. Kama utaviandika hivyo vipengele itapendeza, lakini ukipenda kuviandika wakati tunaeleza itakuwa bado ni vema sana. Mimi sasa jinsi nilivyo huwa napenda nikisema Bwana asifiwe. Maadam sijasema ni Fredrick asifiwe, ukisikia ni Bwana asifiwe, ukiitikia amen inabariki sana. Si ni sawa? Jambo la kwanza nitazungumzia msingi uliowaliza wazee. Msingi uliowaliza wazee. Si mnakumbuka nazungumza kuhusu msingi wa imani kuu, lakini kuna msingi uliowaliza mzee, uliowaliza wazee. Namba mbili, tazungumzia msingi wa Agano Jipya. Msingi wa Agano Jipya. Hilo litakuwa jambo la pili. Na jambo la tatu, nitafundisha maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Jambo la nne, nitafundisha jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara. Jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara. Jambo la tano, ninajua ni mambo mengi, sasa nisipoyamaliza msinilaumu, lakini ndivyo nilivyokuwa nimejipanga. Jambo la tano, nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo, na kama kuna watu wanaoweza kunisaidia kusoma kwa haraka watanisaidia angalau nipitie vitu vingi. Faida za kujijenga katika imani kuu. Faida za kujijenga katika imani kuu.
Na kipengele changu cha sita ni hitimisho. Hapo sasa takuwa na hitimisho. Maana yake hapa kwenye hitimisho naweka mkazo sasa wa somo langu lote, nalijumuisha pamoja, alafu nakuambia ni nini kitendeke. Haleluya. Sasa twende pole pole. Tunaanza na kipengele chetu cha kwanza. Lakini naomba mnisomee vile vipengele sita, isiwe wengine tumewacha. Najua kuna wengine tunapishana kidogo ile spidi ya kuandika, si ni sawa? Sichukulie vijana Gen Z waliomaliza sekondari juzi na hao waliopitia kwenye uchawi walikuwa mainjinia wa injini zingine. Sifikiri wanaenda sambamba. Hao wameshakuwa wazee hao. Nikumbusheni, namba moja tumesema tunajifunza kuhusu nini? Asante. Namba mbili,
Msingi wa Agano Jipya.
Asante. Kipengele cha tatu,
Maana ya imani kuu katika Agano Jipya.
Asante. Namba nne,
Jinsi ya kujenga imani juu ya msingi imara.
Asante. Namba tano,
Faida za kujenga katika imani kuu.
Faida za kujijenga katika imani kuu. Na mwisho Hitimisho.
Hitimisho.
Asante. Naona nina darasa zuri sana. Darasa langu limekaa vizuri sana. Sasa tuanze moja kwa moja na msingi uliowaliza wazee. Msingi uliowaliza wazee. Twende kitabu cha Ezra sura ya 3. Kitabu cha Ezra sura ya 3. Kama kuna watu ambao mnaweza mkanisaidia kusoma kwa uzuri, mkichelewa mimi nasoma.
Ezra 3 ngapi?
Kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 13 ambayo ni mwisho kabisa wa sura hiyo. Tuanzie mstari wa 8.
Biblia inasema hata mwaka wa pili wa kufa, hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kusimamia kazi ya nyumba ya Bwana.
Ndio.
Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake, Kadmieli na wanawe wana wa Hodavia pamoja ili kuwasimamia hao wafanyao kazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao na ndugu zao Walawi.
Ndio.
Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli.
Ndio.
Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana.
Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana. Ni mstari wa 11 hapo.
Ndio. Wakaimbiana wakimuhimidi Bwana.
Ndio.
Na kumshukuru wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Ndio. Msingi wa nyumba ya Bwana Haleluya. Endelea mstari wa 12.
Mstari wa 12, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbali za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu,
Ndio. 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 Walilia kwa sauti kuu.
na watu wengi walipiga kelele za furaha. Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Amen.
Amen. Kila mmoja sema amen. Tunaweza tukaelewa Historia kidogo kwamba Waisraeli walipelekwa Babeli. Tunaelewa namna hiyo. Ilikuwa kama mwaka wa 606 hivi kabla ya Kristo. Kama mwaka wa 606, na wakaenda huko Babeli wakamtumikia mfalme wa Babeli, na Biblia inasema walitakiwa wakae kule Babeli kwa miaka 70. Na wasomi wa theolojia wanasema ilipokuwa mwaka wa 538 waliruhusiwa kuondoka kurudi kwao. Mwaka wa 538. Sasa wanatangaziwa na huyu mtu anaitwa Koreshi. Anatangaza, anasema Waisraeli wote ondokeni nendeni kwenu. Watu kiasi cha 50,000 waliondoka. Na hili kundi lililoanza kuondoka liliongozwa na mtu aliyeitwa Zerubabeli. Zerubabeli akawa na msaidizi ambaye kama katibu wake anaitwa Ezra. Naambiwa Ezra alikuwa ni mtu mzuri sana katika kuandika. Kama vile ilivyokuwa kwenye timu ya kina Daniel, Abednego alikuwa ndiye mwandishi wao. Alikuwa ni mtu mwenye hati nzuri katika kuandika. Wakarudi, ile safari ilichukua miezi 4 tu, sababu katika Ezra sura ya 7 mstari wa 9 inasema safari ilichukua miezi 4 kutoka walivyotoka Babeli mpaka walivyoingia pale Yerusalemu. Maana walitoka tarehe 1 mwezi wa kwanza wakaingia tarehe 1 mwezi wa 5, maana ni miezi 4 imeenea. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo walivyofika pale, mkakati wa kwanza waliokuwa nao ni kwamba lazima tumjengee Bwana hekalu. Wakati huo miaka 70 walipokuwa Babeli hawakuwa na mahekalu. Kule Babeli ndio mwanzo wa kitu kinachoitwa sinagogi. Mlishawahi kusoma kitu kinaitwa sinagogi katika Biblia? Hii ilianzia huko Babeli. Yaani ni makusanyiko madogo madogo. Lakini Yerusalemu kabla hawajachukuliwa walikuwa na hekalu lao zuri sana ambalo lilikuwa limejengwa na Mfalme Sulemani. Naeleweka vizuri? Nebukadreza alikuja akalibomoa. Akalibomoa mwaka wa 588 kabla ya Kristo, miaka 8 baada ya mateka ya kwanza. Kwa hiyo wakaishi hawana hekalu. Na mzee Yeremia ambaye ni baba wa kiroho wa Daniel, baba wa kiroho wa Ezekiel, yeye hakupelekwa Babeli kwa sababu alikuwa ameshakuwa mzee, angefia jangwani. Ndio maana aliandika kitabu cha Yeremia ili kuwatia moyo waliokuwa Babeli utumwani. Alikuwa anawatia moyo. Kitabu cha Yeremia ni kitabu cha kutia moyo kwamba ninyi msizimike, Bwana atawarudisha. Kwa hiyo wamekaa Babeli, hawana hekalu. Yerusalemu huku hamna hekalu miaka 70. Sasa Zerubabeli anarudi wakiongozana na Ezra na watu 50,000. Hatua ya kwanza, tumjengee Bwana hekalu. Bwana sifiwe. Kwa nini tujenge hekalu? Misingi ya imani yetu irudi kusimama. Lazima tusimamishe tena imani yetu. Kumbuka somo langu ni msingi wa imani kuu. Wakaanza kutengeneza mazingira. Na pale nikiingia kwenye historia sana naogopa wengine, si ajabu hamjapita shuleni sana, naweza nikawachanganya. Lakini mliwahi kusikia watu wanaitwa Wasamaria? Hata mama Msamaria, si mliwahi kumsikia? Wasamaria ni Waisraeli. Waisraeli kabisa, ni yale makabila 10. Wakati wanakuja ili wasaidiane na hawa Wayahudi waliotoka Babeli, Wayahudi wakakataa, akasema hapana, ninyi mmetoka Ashuru, mmeshakuwa mbegu mchanganyiko, hatutaki. Kukawa na chokochoko tayari. Tangu kule kwa Rehoboamu na Yeroboamu walipotengana, Wasamaria na Wayahudi wakawa hawachangamani. Aliyekuja kuwaunganisha ni Yesu tena kwa yule mwanamke Msamaria. Sasa twende polepole. Zerubabeli akaleta vipimo vyake, na ili hekalu lilijengwa pale pale lilipokuwa limejengwa hekalu la Sulemani, juu ya mlima wa Moria, kwenye mlima ule ambao Ibrahim alikuwa anatakiwa kumtolea Isaka, mlima huo huo.
Zerubabeli alipochimba msingi, msingi ukajengwa, msingi ukakamilika. Kumbe kuna vijana wengi waliozaliwa wapi? Babeli. Si mnanielewa? Maana miaka 70 ujue mtoto aliyefika anazaliwa kule si ni mzee? Tayari ameshakuwa mzee miaka 70. Kwa hiyo vijana wengi waliozaliwa huko hawapajui Yerusalemu. Hawajawahi kuona msingi wa hekalu la Sulemani. Hawakuliona hekalu kabisa. Hawajui ibada kwa Mungu wa kweli. Hawajui ile imani waliokuwa nayo baba zao, hawajui. Kwa hiyo hapo ndipo wanaanza kuliona hekalu kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya kwanza. Wao walipoona msingi umekamilika, Biblia inatuambia ule mstari wa 12 ya kwamba vijana walianza kushangilia, wanafurahi, wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Mungu. Lakini wazee waliimba. Wasomaji wa Biblia, wazee waliimba, wazee walilia. Wazee waliokuwa wameona hekalu la kwanza la Sulemani, wao hawakuimba, wao hawakucheza, wao hawakushangilia. Huku vijana wanaruka wanaimba, wazee nao wanapiga kelele wanalia. Ule mstari wa 13 unasema hata zile sauti zikachangamana za watu kulia na wengine kuimba, hata ikawachanganya watu wakashindwa kuelewa. Hao watu wanaimba wanalia, vijana wanalia, vijana wanaimba, wazee wanafanya nini? Nipe sauti yako kidogo. Vijana wanaimba, wanashangilia, wazee wanafanya nini?
Wanalia.
Kwa nini wazee wanalia? Walilia kwa sababu waliuona msingi wa lini? Wa kwanza. Wakiangalia msingi wa pili wanasema huu msingi wa pili feki, sio ule msingi wa kwanza. Ulikuwa ni msingi imara. Msingi wa kwanza ulikuwa ni msingi ambao hata Mungu mwenyewe aliukubali, msingi ambao Sulemani alijenga kwa maelekezo ya kimungu. Huu msingi wa Zerubabeli, Wazee wakasema msingi wa Zerubabeli hapana, tunaokubali ni msingi wa Sulemani, msingi aliyoweka kwenye Sulemani kwenye hekalu la kwanza. Huo ndio msingi ambao tunautambua. Lakini msingi wa pili huu ni msingi bandia, hatukubaliani nao, hauko kwenye viwango. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Nataka niseme nini hapa? Mnaona hawa wazee waliokaa hapa, jinsi wanavyoliona kanisa hawa, sivyo jinsi ambavyo vijana wanavyoliona kanisa. Mnanielewa? Jinsi ambavyo mimi ninavyoliona kanisa ni tofauti na wewe uliyezaliwa mwaka 2000 unavyoliona kanisa. Kwa nini? Mimi ninalifahamu kanisa miaka hiyo. Tangu nilivyoanza kusimama kumtumikia Mungu, kuhubiri mwaka 75, nalielewa kanisa, hofu ya Mungu iliyokuwepo kanisani, watu walivyokuwa wanamuogopa Mungu. Ukilinganisha na leo, tunasema kanisa linakwenda wapi? Tutafika wapi kwa mwendo huu? Maana yake mpaka leo hivi, niwaambie kweli, vijana wakati wanashangilia ruka kwa Yesu, wanakata viuno, wazee wanasema Mungu wangu, ili kanisa hili Unasikia shuka shuka shuka, na mwingine kijana kabisa unakuta amepinda ana hivi hivi hivi. Wazee, zilikuwepo hizo? Haya mambo yalikuwepo kwenu? Ni mambo ya msingi wa ngapi? Msingi wa pili. Mambo ya msingi wa pili ni mambo ambayo wazee walio wengi yanawaliza, lakini kwa vijana majenzi hawa walio makanisani wanasema I'm sure kapiga gombo, praise wameimba ile kwaya ya kishua, lakini wazee wanasema vituko vitupu. Mungu alisaidie kanisa la Tanzania. Nasema Mungu alisaidie kanisa la Tanzania. Niulizie uliyekaa naye, wewe unafahamu msingi wa kwanza au umeanza kuuona msingi wa pili tu? Msingi wa hekalu la Zerubabeli haukuwa msingi bora kama msingi wa hekalu la nani? Kama msingi wa nani?
Suleiman. Msingi wa Suleiman ulikuwa ni msingi imara, msingi mzuri, msingi bora. Na ndio maana hata katika Zaburi ya 11:3 anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Leo hii injili imechakachuliwa, vituko vingi makanisani. Na nisomee Yeremia, sijajiandaa maandiko mengine mimi huwa yanakuja. Yeremia 5 mstari wa 30. Anasema jambo jipya limetokea katika nchi hii. Mtu aitafutie haraka haraka. Yeremia 5:30.
Yeremia 5:30.
Mstari wa 30. Unaweza kuenda mpaka 31 kama ipo.
Biblia inasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Jambo jipya la ajabu limetokea katika nchi hii.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao,
Ndiyo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Wanapenda mambo yawe hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nini? Manabii wanatabiri uongo na makuhani si ndio wahudumu wa madhabahu jamani? Wanatawala kwa msaada wa hao manabii. Alafu Biblia inasema na watu wangu wanapenda mambo yawe namna gani? Yawe hivyo. Yaani mambo yawe hivyo. Hivyo ndio watu wa Mungu leo wanavyopenda. Ni unabii uliotolewa miaka mingi sana, lakini leo yanatimia. Leo watu wanaojua msingi wa kwanza, Biblia inasema mtafanya nini mwisho wake? Yeremia hiyo 6 mstari wa 13 na 14. Mstari wa 13 na 14. Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 na 14.
Biblia inasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Inasemaje? Ndiyo. Tangu nabii hata nani? Kuhani. Maana yake hawa ni watumishi wa madhabahuni, wanatenda mambo ya udanganyifu.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu,
Wanaponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu.
wakisema amani, amani, wala hapana
Wanasema amani, amani, wala hamna. Si ndio injili za leo?
amani.
Pokea gari, pokea kwenda Ulaya, pokea mke. Unakuta kabisa mijitu na ndevu zao, I receive, I receive. Pokea dola, I receive. Hiyo dola yenyewe utaikuta njiani, utairuka, huijui. I receive. Na watu wa Mungu wanapenda mambo yawe hivyo. Watu wa Mungu ambao wanautambua msingi wa kwanza, lazima wakiyaona haya wasikie uchungu moyoni kwamba mahali tunakoelekea sio. Haleluya. Isaya sura ya 30. Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Ngoja na mimi niangalie. Twende haraka haraka, ukipapata wewe soma tu. Isaya sura ya 30.
Biblia inasema kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Ndiyo. Watu hawa ni watu waasi.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ndiyo. Hawataki kabisa habari za neno. Hivi leo ukitaka kufundisha neno wanakuona umepoa. Wanakuambia kwa nini hatabiri huyu? Tabiri. Yaani hapa ningekuja ni mtume na kuambia ninaona kwenu kuna geti la rangi ya blue. Alafu nasikia yes papa, kuna kufuli la Solex pale, liko mkono wa kushoto hapa. Alafu juu kuna mti fulani wa embe. Ndivyo ilivyo. Alafu ninaona chumba cha kushoto kuna mgonjwa pale. Nani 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 huyo? Unajikoki baba. Huyo huyo. Unaingia mkenge mkenge. Watu wa Mungu ndio wanadumbukia hapo. Neno la Mungu, ukianza kufundisha neno kama hili la imani kuu, unaanza kuonekana huna chochote tena. Yani wewe hufai tena katika kipindi hiki. Lakini kumbe tungetakiwa tusimame kwenye imani kuu. Endelea kusoma tusikie.
Wawaambiao waonaji,
Wanawaambia wanaona,
Msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Hebu tuambieni maneno laini. Unakwenda Ulaya, unapata mke, unakwenda kuolewa, mwaka huu ni mwaka wako, umejipanga vizuri na Mungu mpaka utabiriwe hayo. Sikiliza, kuna mambo mengine tunapigwa tu bumbuwazi la kijinga, lakini ukikaa na Mungu kila kitu huna haja kutabiriwa.
Amen.
Mungu ni yote katika yote.
Amen.
Anaweza kusawazisha kila jambo lako hata bila huyu nabii wa uongo. Sasa watu wa leo wanawaambia manabii msione mambo ya, rudia tena pale.
Wawaambiao waonaji, msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno ya namna gani? Laini laini.
hubirini maneno yadanganyayo.
Maneno hata kama mnadanganywa sawa tu, watoto wa mjini wanasema poa tu, alimradi unadanganywa. Naona unashika milioni 20. Naona we 100,000 tu yenyewe shughuli, milioni 20 nani kakupa? Maneno ya danganyayo. Hebu nimesimama hapa Mapinga, kanisa la Grace of God, jioni ya leo kukuambia kwamba lazima turudi kwenye imani kuu.
Amen.
Lazima turudi kwenye msingi. Tutoke kwenye msingi wanaofurahia vijana, turudi kwenye msingi ambao hata kama wazee walilia, huo ndio msingi wa kweli.
Amen.
Maana wana ujuzi, waliona yaliyopita, wanajua na yaliyopo. Tuangalie wazee wanapenda nini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya wateule. Ningependa niishie hapo kipengele chetu cha kwanza, kwamba kulikuwa na msingi uliowaliza wanani? Wazee. Sasa msingi ule unaotajwa katika Agano la Kale, tunakuja kipengele cha pili, msingi wa Agano Jipya. Ni nani ambaye ni msingi wa Agano Jipya? Msingi wa Agano Jipya katika Biblia tunampata katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 na mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 11. Umepaona usome?
Biblia inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu turudie tuseme wote, maana msingi mwingine. Ongeza tena, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
isipokuwa ni ule
isipokuwa ni ule
uliokwisha kuwekwa.
uliokwisha kuwekwa, Yesu Kristo.
Yaani nani? Nani?
Yesu Kristo.
Hebu panua mapafu yako kidogo useme ni nani?
Yesu Kristo.
Hakuna wakina Zerubabeli kuwakubali tena watuwekee msingi. Tunarudi kwenye msingi ule ule wa kwanza.
Yes.
Hatukubali misingi ya kina Zerubabeli.
Yes.
Msingi huu umekwisha kuwekwa, hatukubaliani na misingi mingine. Ndio maana kina Frederick Simon, tunyime sadaka yako, tutakwambia kweli.
Yes. Yes.
Kataa kuwa washirika wetu, tutakwambia kweli.
Yes.
Hutudharau kwamba hatujui, tutasema kweli, maana tunaujua msingi ambao tunatamani kujenga kwao.
Yes. Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Msingi mwingine hakuna unaotakiwa kuwekwa, ni ule ambao tayari umekwisha kuwekwa, ambao ni nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mithali 10 mstari wa 25 inamtabiri Yesu kama msingi ambao ni imara. Msingi huu ambao tunauzungumzia katika Wakorinto, Mithali ile sura ya 10 mstari wa 25 inatutajia vizuri. Samson, kuwa mapema sasa, uwe sharp kama nataka niende kwa speed ya SGR.
Mithali 10:25 Biblia inasema, kisulisuli ikikisha pita asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Ni mwenye, hebu tuseme wote, mwenye haki ni msingi wa milele.
Mwenye haki.
Sasa unaweza kufikiri ni wewe mwenye haki, mwenye haki wetu ni Yesu.
Amen.
Yesu kama mwenye haki, yeye ndiye msingi wa muda gani?
Wa milele.
Maana yake wakija kina Zerubabeli, msingi wetu unasimama. Wakija kina nani, msingi wetu unasimama.
Amen.
Leta tabia za Kibabeli usirudishe pale Yerusalemu. Sisi tunasema no, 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 no. Msingi ni ule ule. Kama mmetoka Babeli, mmekuja na tabia za Kibabeli, mnazirudisha Yerusalemu, sisi hatukubali.
Yes.
Tunautambua msingi wa kwanza.
Yes. Hallelujah.
Mwenye haki ni msingi wa milele. Huyu mwenye haki, msingi wa milele ni nani jamani?
Amen. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwake, mpe sifa na shangwe.
Amen.
Haleluya. Katika waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, nakupa maandiko mengi ili utosheke. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 19a. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, wengine wanaita ni Timotheo wa kwanza, hapana, ni waraka wa pili kwa Timotheo.
Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Ndio. Amen. Asante sana. Msingi wa Mungu ulio imara umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama. Na msingi unasema Bwana anawajua walio wake. Hebu jijenge kwenye msingi jioni ya leo ili na wewe ujulikane na Bwana.
Amen. Amen.
Jijenge kwenye msingi. Msingi wa Zerubabeli tunauweka kando. Msingi wa Zerubabeli hatuhitaji tena, maana una michanganyo ya Wayahudi na michanganyo ya Kibabeli. Sisi tunataka msingi wa kwanza wa Suleiman kabla hawajaenda utumwani, ili msingi wa kwanza ambao ni Yesu Kristo katika Agano Jipya, huo ndio tuusimamishe.
Yes. Yes. Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amen. Amen.
Isaya 28:16, alafu nihame kipengele. Isaya sura ya 28 na mstari ule wa 16. Isaya 28 na mstari wa 16.
Biblia inasema, kwa ajili ya hayo
Umefika pale? Ndiyo. Asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Ndiyo. Naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa. Ndiyo. Piga kelele, sema msingi ulio imara.
Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yeye anayeliamini hili jiwe hatafanya haraka.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Tunamuona msingi wetu wa Agano Jipya alitabiriwa tangu Agano la Kale ya kwamba Yesu Kristo anakuja kuwa msingi. Yeye Yesu ana majina mengi. Ukimtaja msingi ni sawa, ukisema ni mwamba sawa, ukimuita Bwana sawa, ukisema malaika wa Bwana sawa. Yote ni majina yake aliyoyatumia kwa nyakati mbalimbali. Kama unanielewa vizuri useme amina. Kwa hiyo msingi wa Agano Jipya sio ule wa Zerubabeli tena. Msingi wa Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye msingi wa Agano Jipya. Na kama Yesu ni msingi, sisi sasa tunajenga juu yake. Ukijenga juu yake umepata ufanisi ulio mkubwa sana. Sasa twende kipengele chetu cha tatu. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Maana ya imani kuu katika Agano Jipya. Imani kuu katika Agano Jipya. Kama unaandika, andika hivi: kujenga juu ya msingi huo ulio imara ni kujenga juu ya mwamba. Kujenga juu ya msingi huo ulio imara ni kujenga juu ya mwamba. Takupa maandiko baadaye. Kujenga juu ya mwamba. Kijenga juu ya mwamba, Yesu mwenyewe anaitwa pia ni mwamba. Si mnanielewa vizuri? Ukimtaja Yesu kama mwamba, unampata pale katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 4. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 4, ya kwamba waliunywea mwamba wa roho, na mwamba ule uliowafuata ulikuwa ni nani? Yesu Kristo. Naomba unisikilize vizuri.
Tamani uandike alafu uinue kichwa chako nikueleze. Unajua kwa nini Musa hakuruhusiwa kuingia Kanaani? Ni kwa sababu sehemu mbili Mungu aliwatokezea maji kwenye mwamba. Sehemu ya kwanza wakiwa jangwani katika Agano la Kale. Mimi nikwambie Yesu ni wa milele Bwana. Katika Agano la Kale wamefika sehemu inaitwa Refidim. Refidim pale wanasema tuna kiu ya maji. Musa anakwenda kumlilia Mungu, Mungu anamwambia nenda kapige mwamba na utatoa nini? Maji. Akaupiga ule mwamba ukatoa maji. Watu wakanywa, wakanywesha farasi, ngamia zao, wakaoga, wakafua, wakateka maji mengi tu wakaondoka nayo. Wakaendelea na safari. Wamefika sehemu inaitwa Kadesh, maji yamewaishia. Wanahitaji tena maji. Pale Kadesh Musa akamlilia tena Bwana, Mungu maji yameisha. Akasema sasa kafanye nini? Kadesh Mungu alimwambia Musa kafanye nini? Kauambie mwamba. Kauambie, sio kuupiga, kauambie mwamba. Ule mwamba utatoa maji na watu watakunywa. Sasa Musa alivyoshuka kutoka kwa Bwana, anakuta Waisraeli wanapiga kelele, Musa unatusumbua, umetuleta jangwani, uliona Misri hakuna makaburi, mbona tutokezee? Akawaita, nyewe waasi, njoni niwatokezee maji. Musa naye alikuwa na hasira. Sasa akasahau, badala ya kuambia mwamba, yeye akafanya nini? Tandika. Mara ya kwanza akashangaa, mbona maji hayatoki? Akafanya tena, tandika. Mara ya pili Mungu akamheshimu Musa, akayatoa maji, watu wakanywa wakafurahi. Lakini Mungu akamchukua Musa akampeleka kwenye kilima na mwambia, unaiona Kanaani ile pale, wewe huingii, kwa sababu